Miti ya matunda jumla ya 124. Mapato yaliyopatikana na shamba hili mwaka 2018 ni shilingi 1,540,000. Mwaka 2019 1,780,000. Mwaka 2020 2,400,000. Mwaka 2021 tumepata jumla ya 3,900,000. Jumla ya mapato ya shamba hili ni 9,620,000. Matumizi tuliyokuwa tunapata yalitumika kuboresha shamba. Fedha inayobaki ilitumika kwa kugawanya kwa wanachama kwa ajili ya kuboresha mashamba yetu majumbani. Kila mwanachama ana miti ya matunda isiyopungua 150 mpaka 700. Changamoto. Katika shughuli zetu za kikundi tunapitia changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na upungufu wa mtaji wa kutosha kwa ajili ya ununuzi wa viuatilifu na mbolea kwa ajili ya kuhudumia mashamba ya parachichi, upungufu wa mizinga ya nyuki, baadhi ya watoro wa dawa kuweka taarifa zisizo sahihi kwenye vituo vya afya vya huduma, hivyo kuwa ngumu kuwafikia. Ombi letu, kutokana na ukubwa wa soko na uhitaji wa bidhaa tunazozalisha, ombi letu kwako Mheshimiwa Waziri ni kuongezewa mtaji wa kiasi cha shilingi milioni 10 ili kukuza na kuboresha kilimo cha parachichi, kuongeza mizinga ya nyuki na kuanzisha kilimo cha ufugaji wa samaki.
Awali ya yote, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kufika hapa na kukutana siku ya leo. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa hii taarifa muhimu sana ya kikundi wezeshi cha Jiuku Ramadhani. Jiuku oye! Vile vile nichukue nafasi hii kwanza kwa ubunifu. Kwa kweli maisha ni kujiongeza. Hapa mmefanya ubunifu wa maana sana, na sasa hivi zao hili la parachichi limekuwa ni zao la mfano. Parachichi zinahitajika ndani ya nchi na nje ya nchi. Njombe oye! Kwa hiyo eneo hili ambalo mmepata na kuwekeza katika zao hili la parachichi ni jambo la msingi sana, naomba mjipigie makofi. Na kama nilivyosema maeneo mengine, kwa kweli miti imekubali, parachichi zimekubali, na hizi ndio zile zile ambazo zinahitajika hadi nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo shamba hili ninachoomba kwanza liendelee kuwa ni shamba la mfano. Shamba la mfano kama nilivyosema maeneo mengine ambako nimepitia miradi hii, kwa kweli mmefanya la maana sana, lakini kama mlivyosema mna shamba la kikundi na mashamba mengine kila mtu kivyake vyake. Hapo vipi? Hapo vipi? Njombe oye! Jiuku Ramadhani oye! Kwa hiyo kama mnavyofahamu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya dhati kusaidia vikundi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kikundi kama hiki wezeshi cha Jiuku Ramadhani. Kwa nyinyi kwanza mmefanya la maana kuja pamoja, na wanasema umoja ni nguvu. Maana tukishakutana pamoja tunakuwa tuna wazo la kufanya kitu fulani, na tukishakuwa na wazo la kufanya kitu fulani ni rahisi sana kumuita mtaalamu aje atuelekeze, mtaalamu aje atuonyeshe ni namna gani tunafanya shughuli hizi. Kuna wataalamu wa kilimo, wataalamu wa masoko na kadhalika. Kwa hiyo niwapongeze sana uongozi wenu huu ambao mnao hapa, na niombe eneo hili likafanyike kuwa eneo la mfano. Jiuku oye! Hapo vipi? Yaani na soko hili la parachichi kadiri siku zinavyozidi kwenda, hili soko la parachichi linahitajika sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa hivi parachichi ndio habari ya mjini, na nyinyi kwa kweli kikundi cha Jiuku mmeupiga mwingi, makofi kwenu. Jiuku oye! Maana kuna watu wana vikundi lakini hawajafikia hatua hii.
Nyinyi hapa mmefikia hatua nzuri, matunda tunayaona, parachichi zinaonekana, manake mnajituma na kufanya kazi kama hizi. Kwa hiyo sisi na mtaalamu wa nyuki awape maboresho ya habari ya ufugaji wa nyuki, si ndio? Kutoka ngazi ya mkoa, mtaalamu wetu wa nyuki anakuwa ni nani?
Anakuwa ni afisa nyuki.
Afisa nyuki mkoa, si ndio? Kwa hiyo tunaomba afisa nyuki mkoa, naomba aje akae nao. Unajua kadiri siku zinavyoenda, kila siku kuna maboresho. Zamani watu walikuwa wanatumia mizinga ile ya kizamani, wengine walikuwa wanatumia, lakini sasa hivi kuna maboresho. Aje akae nao, awaonyeshe fursa zilizopo za masuala ya ufugaji wa nyuki. Na hapa wana mizinga kuanzia 12. Lakini pia wanasema wamefanikiwa pia swala zima la kukuza mitaji.
Ambao wanaishi na VVU, lakini pia wako kwenye mapambano na wanafanya shughuli zao mbalimbali kwenye kujiinua kiuchumi. Kama unavyoona kuna popcorn na hii tunasikia harufu kidogo. Hii ni product ya vijana wetu. Kwa hiyo naomba pia kwa ufupi pia watu waambie kidogo shughuli zao.
Asante. Kwa majina naitwa Jessica Mtitu, ni katibu wa kikundi cha vijana kinaitwa Pamoja Tunaweza Group. Asante Mheshimiwa Waziri kwa kutembelea. Kikundi chetu tunajishughulisha na utengenezaji wa bisi pamoja na utengenezaji wa unga wa lishe kama unavyoona hapa mbele yako, paketi ni shilingi 2500. Pia tunatotolesha bisi kwa ajili ya kujumlisha na rejareja.
Hongereni sana.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Pia ukisikia hapo nadhani pia Njombe unafahamu sisi ni wataalamu haya mambo. Kwa pia namba ni
Onyesha juhudi na jitihada za kushirikiana na hizi konga na hizi taasisi ngazi zote. Naomba na wenyewe tuwapigie makofi. Nimeona katika taarifa mbalimbali tukisema kwamba tunashirikiana na halmashauri zetu katika masuala ya kupata elimu, katika masuala ya kuwezesha vikundi vyetu mbalimbali. Kwa hiyo kikundi hiki cha hapa ambacho tumetembelea masuala ya ushonaji na kadhalika, nilikuwa nasoma hapa taarifa ya kikundi wezeshi cha Fakishu Kibena. Kwa kweli wako vizuri, wana mashirikiano mazuri sana na halmashauri. Lakini pia taarifa ya konga ya halmashauri ya mji wa Njombe katika utekelezaji wa shughuli za mwitikio wa VVU na ukimwi, na yenyewe inaonyesha kabisa kwamba mashirikiano ya serikali za mitaa na vikundi hivi yapo imara sana. Makofi mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali yetu imeweka miundombinu, imeweka utaratibu katika ngazi za serikali za mitaa, ni namna gani tunaweza tukashirikiana na halmashauri zetu, iwe ni kupata elimu, iwe ni kupata mikopo kutoka halmashauri kwenye vikundi hivi muhimu. Kuna vikundi vya vijana, kuna vikundi vya wanawake, kuna vikundi vya watu wenye ulemavu, kuna vikundi vya wajasiriamali. Na hapa tumepewa mfano, kikundi hiki kimepewa msaada kutoka halmashauri, kikundi cha Fakishu Kibena, wameshirikiana vizuri sana na halmashauri kujiletea maendeleo mbalimbali. Kwa kweli haya ndiyo mafanikio ambayo tunayatarajia. Wanasema wamepokea fedha kiasi kisichopungua 1,500,000 kama ruzuku kutoka halmashauri ya mji wa Njombe. Hapo vipi? Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa vijana wetu.
Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya Kuishi na kujisomea. Ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.